Ninasema asante kwa saa hii na wakati huu. Nami ninaomba ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, nikialika uwepo wako katikati yetu siku hii ya leo, nikialika jeshi la malaika wako katikati yetu siku hii ya leo. Tazama Baba, haujawahi kutuacha wala kutupungukia ndani ya nyumba yako hii. Ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa mwili. Baba, ukaunyooshe kwa upya tena, ni ule mkono wa kuume wa haki yako. Kwa mkono huo Baba, ukatusaidie siku hii ya leo, nasi tukakuone waziwazi ukitembea katikati yetu, tukakuone waziwazi ukiagusa maisha yetu. Ninakushukuru Baba kwa kuwa ndivyo itakavyokuwa kwa utukufu wa jina lako. Nami nimeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen. Na watu wote tuseme amen. Na watu wote tuseme amen. Niombe sasa kila mmoja aweze kuketi kwenye kiti chake na praise team muweze kuchukua nafasi zenu. Tuwashangilie waimbaji wetu wanapoenda kuketi. Ongeza makofi ya shangwe kwa kuwa kazi yao ni njema machoni pa Bwana. Ongeza makofi ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme. Amen. Amen. Basi nichukue nafasi hii tena kuwaalika nyote, kuwakaribisha nyote kwenye ibada yetu ya Jumapili ya leo. Uliye mwenyeji ndani ya nyumba hii na hata wewe uliye mgeni, kwa pamoja ninawaalika na kuwakaribisha kwa kile ambacho Bwana amekiandaa juu yetu, kwa kile ambacho Bwana amekiandaa siku hii ya leo, ambayo ni neno lake, neno la uzima juu ya maisha yetu, neno la afya hata juu ya roho zetu. Kwa kusema hayo sasa, nikuombe uniazime masikio yako kwa dakika chache tunapokwenda kusikia na kujifunza neno la siku hii ya leo. Nikuombe wewe unayeandika, tutajifunza kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema magereza ya kichawi. Magereza ya kichawi. Mwambie jirani yako magereza ya kichawi. Sijakusikia bado. Mwambie jirani yako magereza ya kichawi. Amen, amen. Sasa nikuombe ufungue pamoja nami kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Nitaanza kusoma mstari ule wa kwanza. Matendo ya Mitume 12, taanza mstari ule wa kwanza. Siongelei magereza ambayo unayafahamu wewe, yale ya kimwili. Siongelei kwa habari ya gereza la Keko wala la Segerea na yale mengine yote unayoyafahamu. Leo nazungumzia habari ya magereza ya kichawi. Naamini tumefika wote Matendo ya Mitume 12. Nitaanza mstari ule wa kwanza kama ilivyoandikwa. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ninarudia, Biblia inasema panapo majira yale yale kama haya, Herode mfalme akanyoosha mikono yake Kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Neno la Mungu linasema baadhi, si wote ndani ya kanisa, lakini baadhi, watu wachache ndani ya kanisa. Mstari ule wa pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Tatu, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Biblia inasema alipoona ya kuwa imewapendeza watu fulani, imewapendeza Wayahudi, akaendelea. Haikutosha kwa Yakobo ndugu yake na Yohana, akaendelea akamshika na Petro. Biblia inaelezea siku zile zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Alipokwisha kumkamata Petro akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka, akitaka baada ya shughuli fulani, akitaka baada ya kitu fulani kumtoa, kumweka mbele ya watu. Tano. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, ndipo kanisa nalo likachukua hatua ya kumwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya mtumishi wake Petro aliyewekwa gerezani. Hata wakati Herodi alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakamlinda gerezani. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kumbe kuingia gerezani na kuvuliwa mikanda na viatu haikuanza leo. Biblia inasema malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yanayofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje. Wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Mara malaika akamwacha. Ameshamaliza kazi yake aliyotumwa. 11. Hata Petro alipopata fahamu Akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba, sio wakipiga stori, sio wakiongea umbe, wakiomba. 13. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, alipoitambua hii ni sauti ya Petro, hakukifungua lango, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia, wakamuona wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akawaeleza wale waliokuwa wakiomba kwa ajili yake namna ambavyo Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme maneno machache, nimesoma kwa urefu kidogo, uone namna ambavyo wafalme ambao wanao uwezo wa kumkamata mtu, wanao uwezo wa kufanya chochote juu ya yule aliyekamatwa na akatupwa gerezani. Huyu alikuwa ni Petro. Ilipompendeza Mfalme Herode, baada ya kuona aliyoyafanya kwa Yakobo, ikawapendeza na wale watu wa karibu yake, ikawapendeza na wale watu wa karibu yake kwa alichokifanya kwa Yakobo, akaona amkamate na Petro. Lakini Biblia inaelezea alipomkamata Petro, aliamuru aende gerezani. Petro alipoenda gerezani, alilindwa na askari. Biblia inasema ilikuwa ni vikosi vya askari wanne wanne. Amewekwa gerezani, akatupwa mikononi. Vikosi vile ni vinne, vina askari wanne wanne. Vikosi vinne vina askari wanne wanne. Lakini ndani ya lile gereza, ijapokuwa yuko chini ya ulinzi wa askari wanne wanne, lakini amefungwa minyororo. Katupwa gerezani, lakini bado amefungwa kifungo ndani ya gereza. Ila Biblia inasema kanisa lilikusanyika kwa pamoja. Kanisa lilikusanyika kwa pamoja.
likimuomba Bwana ambaye ndiye Mungu wao na ndiye Mungu wa Petro pia. Sasa kuna kitu cha kujifunza kati yetu siku hii ya leo. Kumbe unaweza ukawa umeshikiliwa kwenye gereza la kichawi. Umeshikiliwa kwenye gereza la kichawi. Kitu ambacho ama kitu pekee kinachoweza kukutoa kwenye hilo gereza ni maombi pekee. Kwa njia ya maombi unaweza ukatoka kwenye kifungo ambacho umetupwa ndani ya hilo gereza la kichawi kukitumikia kwa kipindi fulani, ili lile kusudi la kuzimu lidhihirike katika eneo la maisha yako. Lakini wakati Petro yuko gerezani, watu walikusanyika. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu. Maana yake ni nini? Watu wanapokusanyika na kunia mamoja na kusudi lao likawa moja ambalo limewafanya wakusanyike mahali hapo, Mungu ana kawaida ya kusikia maombi ya watakatifu wake. Mungu ana kawaida ya kuona nia ya mioyo ya lile kusanyiko lililokusanyika mahala pale. Wana nia gani? Wanakusudia nini? Wanataka nini? Wakati wao wanaomba, Petro amelala, yuko gerezani. Maombi yao Mungu anamwachilia malaika wake. Petro akiwa kalala, maombi yanaendelea, malaika yule akaingia mahala alipo Petro gerezani. Biblia inasema akamwamsha kwa kumgusa mabega yake, amka, vaa viatu vyako na nguo zako. Kumbe kuvuliwa viatu ama mavazi kwenye magereza hayakuanza leo, tokea siku za nyuma. Petro akavaa viatu vyake, akavaa nguo zake. Wakati anaambiwa amka, vifungo vilivyokuwa vimefunga sehemu ya viungo vya mwili wake, Biblia inasema minyororo ile ikakatika, akawa huru. Minyororo ikakatika, akawa huru, akaweza kufanya kila hatua iliyoko mbele yake. Uone nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Wakati wanaanza kutoka pale, wakapita lango la kwanza, walinzi wamelazwa wao. Wakapita lango la pili, walinzi wamelazwa wao. Biblia inasema hata lile lango la nje la chuma likawafungukia lenyewe, wakatoka nje. Malaika yule alipokuwa amemaliza kilichomleta gerezani juu ya Petro, Biblia inasema akaondoka, akatoweka mbele yake. Ndipo Petro akapokea ufahamu sasa, akatambua hayakuwa maono kama nilivyokuwa nikifikiri, hayakuwa maono kama nilivyokuwa nikiwaza. Kumbe Mungu amemtuma malaika wake aje anitoe gerezani, ili yale yaliyokuwa yamekusudiwa na yule mfalme Herode juu yangu, kama alivyofanya kwa Yakobo, yasiwe na kwangu. Yeye ndiye aliyenitoa. Lakini hivi vinavyoendelea vya ukombozi wa Petro, chanzo chake ni maombi. Kuna watu walikusanyika wakiomba juu ya kile kifungo, juu ya lile gereza, juu ya ile shida, juu ya ile tabu. Maana yake ni nini? Maombi Ni chanzo cha ufumbuzi wa shida yoyote ile kwenye maisha yetu ya sasa ama ya baadaye. Narudia tena, maombi ndio chanzo cha ufumbuzi, ndio chanzo cha ukombozi, cha kukutoa wewe katika shida fulani, katika tabu fulani, katika kifungo fulani, katika aina fulani ya gereza fulani unalolitumikia kwa saa hii, aidha kwa kujua ama bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama kanisa tunajifunza kupitia hili kwamba mtu anapokuwa ameshikiliwa mahala popote kwenye gereza la kichawi, kitu ambacho kinachoweza kufanyika ukombozi kwake, ushindi kwake, ni njia ya maombi. Biblia ama neno la Mungu linasema walipo wawili ama watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kwa jina lake. Hao wawili, hao watatu, kwa jina lake anasema nipo katikati yao. Mnapokusanyika juu ya jambo fulani, juu ya kusudi fulani, mnapomlingana Bwana, mnapomuomba Bwana, ninyi mnaweza msiyaone matokeo kwa wakati ule. Unisikilize vizuri, unaweza usione matokeo ya kile unachokiomba kwa wakati ule, ijapokuwa shida unaiona, ijapokuwa tabu unaiona, ijapokuwa tatizo unaliona, lakini kile unachokiomba usione matokeo yake kwa macho yako ya damu na nyama. Ilikuwa hivi, hawa waliokusanyika wakati wanaomba, Mungu ameshawajibu. Huyu anawaambia fulani ambaye mmekuwa usiku huu mkikesha kuomba kwa ajili yake, Mungu amuokoe, amtoe gerezani. Huyo hapo anagonga, wanamwambia ni malaika wake. Anamwambia huyo hapo anagonga, wanajibu ni malaika wake. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa unaomba na Mungu ameshafanya, ameshajibu, lakini wewe mwenyewe una uhakika wa yale maombi uyaombayo kwamba yameshapokelewa, kwamba yameshajibiwa na majibu yake ndio haya. Sasa unakuwa uamini hivi ni kweli, unakuwa uamini hivi kweli ametenda, unakuwa uamini hivi ni kweli, ndio ulichoomba Mungu amesikia na amejibu, amemwachilia yule malaika aketie karibu naye wa kuleta majibu ya kile ulichoomba, ameleta. Amini ya kwamba ulichoomba umepata, ulichoomba imekuwa. Amen, amen. Hawa waliokuwa wakiomba wanasema huyo sio Petro. Ni nani huyu aliyewaletea majibu kwamba ni Petro? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Si tumemsoma hapo? Yusufu, Bartimayo, Melkiori. Anaitwa nani? Anaitwa Roda. Roda anawapelekea majibu, anaibisha hodi. Ni yule ambaye tulikuwa tunaomba hapa. Tulikuwa tunaomba maombi gani? Tulikuwa tunaomba maombi ya kurudisha. Tunaamuru popote pale Petro uliposhikiliwa, njoo kwa jina la Yesu. Ile sauti ikaenda ikafungua vile vifungo, ikafungua yale malango ya magereza, akatoka. Ulikuwa unaomba njoo, amekuja, bado uamini kwamba uliyemuita ndio huyu. Sasa kuna kitu cha kujifunza watu wa Mungu. Unapoomba, amini umepokea, amini umejibiwa, amini Bwana amefanya. Unapokuwa ukiomba kwa huyu aliyeziumba mbingu na nchi, unapokuwa ukiomba kwa huyu aliyeziumba mbingu na nchi, kinachoonekana na kisichoonekana, chenye uhai na kisichokuwa na uhai, amini kabisa Mungu amejibu yale maombi yako. Kwa kutoamini unachelewesha muujiza wa maombi yako. Kwa kutosadiki unachelewesha muujiza wa kile kilichokufanya usiku kucha ukae unaomba juu ya uzima wa afya yako, ukawe unaomba juu ya amani ya ndoa yako, ukawe unaomba juu ya ufaulu wa elimu ya uzao wako. Yaani kama utakuwa usadiki na imani yako ni haba, unachelewesha majibu ya kile ukiombacho. Amen, amen. Hapa tunaona waliokusanyika usiku ule ule, usiku ule ule, ule ule, Mungu akajibu na walichokihitaji wakakiona mbele yao. Mimi na wewe hivi leo, siku hii ya leo, utakapoanza kusema maneno haya kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nimetambua yapo magereza ya kichawi. Inawezekana asili yangu imeshikiliwa, imefungwa, imetupwa kwenye gereza fulani, iko ndani ya kifungo fulani. Kuanzia sasa nasimama kinyume na magereza yote ya kichawi. Nalituma neno la Bwana likawe moto, likateketeze kila aina ya kifungo kilichoshikilia baraka yangu ndani ya gereza fulani. Unapolituma neno la Bwana halitakurudia bure, bali litatimiza makusudi ya yale uliyoliagiza, na itakuwa vile vile. Amen, amen. Wewe mtu wa Mungu, ukiwa unaomba, amini Bwana anajibu, anafanya na anaweza kwa wakati. Kwa nini? Kwa nini? Kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16, mbele kidogo hapo, mstari ule wa 16 na kuendelea. Matendo ya Mitume sura ile ya 16, nitaanza mstari ule wa 16. Imeandikwa: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kumbe kuna watumishi wa Mungu aliye chini. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kumbe kuna watumishi wa Mungu fulani aliye chini, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanawachafua sana, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu Kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Yaani unatupwa ndani ya gereza, alafu bado eneo la sehemu ya viungo vya mwili wako nalo wanakufunga. Yaani uko ndani ya gereza alafu bado unafungwa. Hii inafanana na ya Lazaro, amekufa lakini yuko kwenye vifungo. Ndio maana hata aliporudi Bwana wetu Yesu Kristo akasema, mfungueni mumwache aende zake. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa kwenye gereza la kichawi, wewe ni mgonjwa, lakini ugonjwa huo ni wa kulogwa. Shetani amepokea sadaka akageuka ndani ya mwili wako baada ya kutumwa na kuelekezwa, kawe kisukari, kawe kansa, kawe presha, kawe ulemavu kwa sehemu fulani ya kiungo fulani ndani ya mwili wake. Kwa kuwa shetani ni roho na masikio, anakwenda anakuwa vile vile. Ulikuwa sio mgonjwa, unaanza kuwa mgonjwa. Unaumwa nini? Naumwa ugonjwa fulani. Kumbe ni shetani ameingia ndani yako, amegeuka sasa kuwa kifungo cha ugonjwa huo. Wewe uko ndani ya gereza la magonjwa, lakini ndani ya hili gereza la magonjwa unatumikia kifungo gani? Cha kansa. Ndani ya hili gereza la magonjwa unatumikia kifungo gani? Cha presha. Ndani ya hili gereza la magonjwa unatumikia kifungo gani? Cha kisukari. Ndio maana ukienda kwenye haya magereza ya kimwili, ukienda hapo Keko ama hapo Segerea, ukiwakuta waliofungwa mule ndani, wewe umo ndani ya hili gereza, unatumikia kifungo gani? Niliiba. Unatumikia kifungo gani? Nilibaka. Unatumikia kifungo gani? Kifungo fulani. Lakini wote wako ndani ya nini? Ya gereza. Lakini kila mmoja kuna kifungo alichofungwa nacho, yuko ndani ya lile gereza, anatumikia kile kifungo. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya gereza la kichawi, lakini ninyi nyote mliokuwa ndani ya hilo gereza vifungo vikatofautiana. Huyu yuko kwenye gereza la magonjwa, ndani yake ni kisukari, ni presha, ni ugonjwa fulani wa vidonda vya tumbo. Unakuwa mtumwa, unatumikia aina ya kifungo cha ugonjwa fulani ndani ya gereza la kichawi. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila gereza la kichawi kwenye maisha yangu, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, nafanya vita ulimwengu wa roho, Nashindana, nashindana na magereza yote ya kichawi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila gereza la kichawi kwenye maisha yangu, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, nafanya vita na ulimwengu Nashindana, nashindana na magereza yote ya kichawi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Saa imefika, nayo ni sasa.
Saa imefika, nami sasa leo natoka kwenye lile gereza lililoshikilia kwa miaka mingi.
Leo natoka kwenye lile gereza lililonishikilia kwa miaka mingi. Natoka kwenye lile gereza lililonishikilia kwa miaka mingi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, natoka kwenye gereza la magonjwa, natoka kwenye gereza la magonjwa.
Natoka kwenye lile gereza lililonishikilia kwa miaka mingi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, natoka kwenye gereza la magonjwa, natoka kwenye lile gereza la magonjwa.
Kuanzia sasa ninaamuru jini yoyote aliyepokea sadaka tokea kwenye ile madhabahu ya waganga wa kienyeji akageuka ndani ya mwili wangu kuwa kifungo cha ugonjwa wa kansa, wa kisukari, wa presha, wa vidonda vya tumbo.
Kuanzia sasa ninaamuru jini yoyote aliyepokea sadaka tokea kwenye ile madhabahu ya waganga wa kienyeji akageuka ndani ya mwili wangu kuwa kifungo cha ugonjwa wa kansa, wa kisukari, wa presha, wa vidonda vya tumbo.
Kuanzia sasa kifungo chochote, kifungo chochote, kifungo chochote ndani ya mwili wangu na kiyeyusha kwa moto wa Bwana, na kiyeyusha kwa moto wa Bwana.
Kuanzia sasa kifungo chochote, kifungo chochote, kifungo chochote ndani ya mwili wangu nakiyeyusha kwa moto wa Bwana, nakiyeyusha kwa moto wa Bwana.
Jini yoyote, jini yoyote aliyegeuka kuwa kifungo ndani ya mwili wangu, ninaamuru kwa moto wa Bwana, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jini yoyote, jini yoyote aliyegeuka kuwa kifungo ndani ya mwili wangu, ninaamuru kwa moto wa Bwana, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na yeyusha kila aina ya vifungo ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya mwili wangu, kwa jina la Yesu.
Nayeyusha kila aina ya vifungo ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya mwili wangu, kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwenye lile gereza, ninatoka kwenye lile gereza la mateso, ninatoka kwenye lile gereza la huzuni, ninatoka kwenye lile gereza la magonjwa, ninatoka kwenye lile gereza la balaa, la laana, la mikosi, la nuksi, kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwenye lile gereza, ninatoka kwenye lile gereza la mateso, ninatoka kwenye lile gereza la huzuni, ninatoka kwenye lile gereza la ugonjwa, ninatoka kwenye lile gereza la balaa, la mikosi, la nuksi, kwa jina la Yesu.
Natoka leo kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, kila kifungo kilichonishikilia nibaki kwenye gereza hilo, na kiamuru kiniachilie.
Natoka leo kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, kila kifungo kilichonishikilia nibaki kwenye gereza hilo, na kiamuru kiniachilie.
Kila kifungo kilichonishikilia nibaki kwenye gereza hilo, na kiamuru kiniachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo kilichonishikilia nibaki kwenye gereza hilo, na kiamuru liniachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru sasa kifungo chochote kilichonishikilia ili nibaki kwenye hilo gereza la mateso, ili nibaki kwenye hilo gereza la aibu, la kushindwa.
Ninaamuru sasa kifungo chochote kilichonishikilia ili nibaki kwenye hiyo gereza la mateso, ili nibaki kwenye hilo gereza la aibu, la kushindwa.
Leo na kiamuru kifungo hicho kiniachilie, na kiamuru kifungo hicho kiniachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nakiamuru kifungo hicho kiniachilie, na kiamuru kifungo hicho kiniachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natoka sasa kwenye hilo gereza, ulimwengu wa roho, natoka sasa kwenye hilo gereza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, natoka kwenye hilo gereza kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, natoka kwenye gereza la mateso, natoka kwenye gereza la aibu, natoka kwenye gereza la mauti kabla ya wakati wa Bwana.
Natoka sasa kwenye hilo gereza, ulimwengu wa roho, natoka sasa kwenye hilo gereza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, natoka kwenye hilo gereza kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, natoka kwenye gereza la mateso, natoka kwenye gereza la aibu, natoka kwenye gereza la mauti kabla ya wakati wa Bwana.
Natoka leo kwa jina la Yesu.
Natoka leo kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kuanzia sasa jini yoyote aliyegeuka kuwa kifungo ndani ya hilo gereza, ninaamuru sasa jini yoyote kwenye maisha yangu aliyegeuka kuwa kifungo ili nibaki ndani ya hilo gereza, leo namuamuru aniachilie.
Ninaamuru kuanzia sasa jini yoyote aliyegeuka kuwa kifungo ndani ya hiyo gereza, ninaamuru sasa jini yoyote kwenye maisha yangu aliyegeuka kuwa kifungo ili nibaki ndani ya hilo gereza, leo nakuamuru ndaniachilie.
Wewe ni roho tu, ninakuamuru uniachilie nitoke chini ya hilo gereza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni roho tu, nakuamuru uniachilie nitoke chini ya hilo gereza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nayakataa magonjwa niliyo nayo kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nayakataa magonjwa nilionayo kwa jina la Yesu.
Nakataa magonjwa niliyo nayo Kwa jina la Yesu nakataa mikosi niliyo nayo kwa damu ya Yesu.
Nakataa magonjwa
Nakataa aibu niliyo nayo kwa jina la Yesu. Nakataa balaa niliyo nayo kwa jina la Yesu. Nakataa laana niliyo nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa imefika ya kutoka kwenye hilo gereza. Saa imefika ya kutoka ndani ya hilo gereza. Ninayaamuru yale malango yaliyofungwa ili nisitoke kuanzia sasa. Nayaamuru yawe wazi. Natoka sasa, natoka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lango lolote lililofungwa ili nibaki ndani ya hilo gereza, kuanzia sasa nanena nalo ulimwengu wa roho, naliamuru liwe wazi. Natoka na kila kilicho changu, natoka na kila kilicho changu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naliamuru lango la kwanza liwe wazi, lango la pili liwe wazi, lango la tatu liwe wazi, lango la nne liwe wazi, lango la tano liwe wazi, lango la sita liwe wazi, lango la saba liwe wazi. Natoka sasa ndani ya hilo gereza lililonishikilia kwa miaka mingi. Natoka kwa namna rohoni, natoka kwa namna rohoni. Kuanzia sasa nakataa roho yangu kutumikishwa kwa damu ya Yesu. Nakataa roho yangu kutumikishwa kwa namna ya kichawi kwa jina la Yesu. Nakataa roho yangu kutumikishwa kwa namna ya kichawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, kwa namna rohoni nakataa viungo vya mwili wangu kutumikishwa kwa njia ya kichawi. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu. Kila kiungo cha mwili wangu hakitatumikishwa kwa njia yoyote ya kichawi. Nakataa, nakataa kwa habari ya uzao wa tumbo langu. Leo na utoa uzao wa tumbo langu, na utoa kwenye magereza ya kichawi, na watoa na elimu zao, na watoa na mafanikio yao, na watoa na baraka zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, chochote kile kilicho sehemu ya baraka yangu kilichoshikiliwa kwenye magereza ya kichawi ndani ya ukoo, ndani ya familia, leo nakitoa kwa jina la Yesu. Ninamuamuru yule malaika aliyemtoa Petro gerezani, namtumia malaika yule akazitoe baraka zangu kwenye magereza ya kichawi ndani ya ukoo, ndani ya ukoo, eneo ninaloishi kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru ewe malaika uende mpaka mahala uzao wangu ulipowekwa kwenye magereza ya kichawi, ninakuamuru uzao wangu ukautoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba mara hii tu, mara hii tu, ninatoka kwenye lile gereza la utumwa, ninatoka kwenye lile gereza la utumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kufanya kazi kama tembo na kula kama mende. Nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Natoka kwenye lile gereza la utumwa, natoka kwenye lile gereza la utumwa kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatoka na baraka zangu, ninatoka na asili yangu, ninatoka na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye lile gereza la utumwa, natoka kwenye lile gereza la utumwa wa miaka mingi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatoka na baraka zangu, ninatoka na asili yangu, ninatoka na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, kwa namna rohoni, wale walinzi waliowekwa kunilinda kwa miaka mingi, nibaki kwenye hilo gereza la kichawi leo, kwa neno lako, kwa neno lako ninawalaza, ninawalaza, ninaamuru walale wao, na mimi ninaamka, natoka kwenye gereza hilo.
Ninaomba Baba, mara hii tu, kwa namna ya rohoni, wale walinzi waliowekwa kunilinda kwa miaka mingi, nibaki kwenye hilo gereza la kichawi leo, kwa neno lako, kwa neno lako, ninawalaza, ninawalaza, ninaamuru walale wao, na mimi ninaamka, natoka kwenye ninaamuru walale wao, na mimi ninaamka, natoka kwenye gereza hilo.
Ninaamuru walale wao, na mimi ninaamka, natoka kwenye gereza hilo. Enyi walinzi mashetani, enyi walinzi mizimu ndani ya ukoo mliowekwa mnilinde, nibaki kwenye lile gereza la umaskini, nibaki kwenye lile gereza la kufa na umri mdogo, la kufa vifo vya kufanana.
Enyi walinzi mashetani, enyi walinzi mizimu ya ukoo mliowekwa kunilinde, nibaki kwenye hilo gereza la umaskini, nibaki kwenye lile gereza la kufa na umri mdogo, la kufa vifo vya kufanana.
Naongea sasa na wale walinzi wa magereza ya kichawi, ni mizimu ya ukoo wa baba, ni mizimu ya ukweni, ni mizimu ya ukoo wa mama.
Naongea sasa na wale walinzi wa magereza ya kichawi, ni mizimu ya ukoo wa baba, ni mizimu ya ukweni, ni mizimu ya ukoo wa mama.
Nanena nayo ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, nanena nayo ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nanena nayo ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, nanena nayo ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa na walaza usingizi, na mimi natoka kwenye hilo gereza mlionishikilia, mlionilinda kwa miaka mingi.
Kuanzia sasa nawalaza usingizi, na mimi natoka kwenye hilo gereza mlionishikilia, mlionilinda kwa miaka mingi.
Saa imefika, nayo ni sasa.
Saa imefika, nayo ni sasa.
Kwa namna rohoni natoka, naelekea kwenye kesho yangu, naelekea kwenye kesho yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naelekea kwenye utele wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naelekea kwenye baraka yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa namna ya rohoni natoka, naelekea kwenye kesho yangu, naelekea kwenye kesho yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naelekea kwenye utele wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naelekea kwenye baraka yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna gereza lisiyokuwa na walinzi. Hata hiyo keko kama haina walinzi, aliyetupwa ndani kesho umkuti, ama ukimpa mgongo na yeye yuko nyuma yako. Hakuna gereza lisilokuwa na walinzi, wasimamizi wakisimamia kilichomo ndani ya gereza hakitoki. Aliyomo ndani ya gereza hatoki. Hakuna gereza lisiyokuwa na walinzi. Haya magereza ya kichawi, ya kiroho haya ninayoyaongelea, yana wasimamizi wake, yana walinzi wake. Ni mashetani wanawekwa pale na walinzi, mizimu inakaa pale. Mizimu ile inaambiwa hakikisha huyu anabaki kwenye hili gereza la umaskini ndani ya ukoo. Akitoka tu huyu akasoma atakuwa tajiri, akisoma tu atafanikiwa. Hakikisha anabaki katika hili gereza la kutokwenda shule, la kutokusoma shule. Ndio maana kuna mwingine unamwona akienda shule tu anakuwa mgonjwa, akitoka shule akirudi nyumbani ni mzima. Hatakiwi kusoma shule, kwa maneno mengine, hatakiwi kusoma shule. Kwa hiyo mizimu imewekwa pale, simamieni asisome shule. Huyu yuko kwenye gereza la elimu, hatakiwi kusoma shule, kwa kuwa akisoma shule atakuwa msaada wa hii familia, atakuwa msaada wa ukoo, atakuwa msaada wa ndugu zake.
Hakikisha